Saa 4 na dakika 13 asubuhi ya Ijumaa tarehe 19 Machi mwaka 2021 katika jiji la kihistoria la Dar es Salaam,
Mimi Samia Suluhu Hassan
Bi Samia Suluhu Hassan akaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania na wa pili Afrika Mashariki.
naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na punde baada ya kuapishwa, Amiri Jeshi Mkuu akakagua waride la heshima kabla ya kufululiza kwa mkutano na baraza la mawaziri. Swali kwa wengi ni je, Bi Suluhu atakuwa suluhu la Watanzania? Katika hotuba yake punde baada ya kuapishwa, Bi Samia mwenye umri wa miaka 61 akaanza kwa kukiri kazi ambayo mtangulizi wake marehemu John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ameifanya.
Sote ni mashahidi wa namna ambavyo ameweza kuibadili taswira ya nchi kwa vitendo na kwa utendaji wake imara usiotikisika wala kuyumbishwa, huku muda wote akimtanguliza Mungu mbele.
Bi Samia anasema marehemu Magufuli alimfunza njia kwa matendo na kwamba amemlea vilivyo na sasa yuko tayari kuvalia viatu vya mkubwa wake.
Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike.
Ni hotuba ambayo ilitawaliwa na wito wa amani na kuwasihi Watanzania wayaache yaliyopita, kwani si ndwele.
Si wakati wa kutizama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele, kujenga Tanzania mpya.
Na kwa wale waliokuwa na shauku, Bi Samia kwa sauti ya unyonge lakini kwa umakini mkubwa akawakumbusha kwamba wana katiba ambayo sharti ifuatwe.
Tunayo katiba ambayo imebainisha vizuri hatua za kufuata pale inapotokea tukio kama hili la kumpoteza rais akiwa madarakani.
Mama Samia ambaye amekuwa makamu wa rais tangia mwaka 2015 atahudumu kipindi chote kilichosalia hadi mwaka wa 2025 wakati uchaguzi mwingine utaandaliwa.
Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika.
Nikiripotia Biblia Husema Shajara, mie ni Douglas Omariba.